Kumbe mtaa mzima unajua yule msichana ni wa nani? Ni wa babu kama babu au ni wa Vinore?
Na makosa sio yule msichana.
Ndiyo.
Makosa sio yule msichana. Makosa yako kwa yule kijana.
Ndiyo.
Kwa nini wewe mtoto wa kiume unaenda kutangaza kule kwamba yule demu wako na si demu wako? Eh?
Mpaka mama mboga pale. Kijana anaenda kununua mboga pale nini na nini, anaulizwa na jana tulikuona na yule msichana, sema yule msichana wa kwangu yule.
Pisi yangu ile.
Pisi yangu yule, hata nishaenda kwao.
Alafu kuna wanaume kuna tabia ya kusema kwamba nikupate. Nikupate.
Nikuone pale. Msichana si wa kwako. Hata yani ile siku mlionekana ni ile tena we ulijiingiza pale katika msichana wa watu, alikuwa anaenda nyumbani, alikuwa anaenda pengine kusaga, anaenda dukani, wewe ukajiingiza tu pale, watu wakakuona ukitembea naye.
Ndio.
Kutoka hapo sasa unajitangaza kwa mama mboga pale, unaingia pale mitaani, unaingia kwenye klabu, unaanza kusema yule mtoto nsimwone na mtu, Ni wangu mimi, nishapitia pale.
Ni wangu. Alafu mwisho wa siku anakuja anachukuliwa mbali ama anaolewa kwingine.
Ndio.
Unabaki tu pale
Nasema alinichiti.
Tuachie, si wakali wa mtaa.
Ah, babu kama babu na kaka Juma.
Eh?
Babu kama babu na kaka Juma.
Hatuongei babu kwa mate.
Ah, sisi tunaandika, tuna wino.
Tuna wino babu. Sasa mimi nashangaa, eti mshikaji fulani siku moja amenifuata.
Ndio.
Akaniambia, kaka Juma, wakati fulani nilikuona ukitembea na dem fulani.
Yes. Ndio.
Yule demu alikuwa demu wangu.
Ah.
Jamani, aliniambia hivyo. Mimi na mimi nikamwambia, ni demu wake, anasema ni demu wake.
Alikuwa. Ndio.
Mimi na mimi nikamwambia, mimi ndugu yangu hata siko na chochote na yule mtoto wa kike.
Ndio. Yaani ulijiweka wazi.
Mimi ni father wake tu.
Ndio.
Ni muumini wangu yule.
Ndio.
Unaona? Na baada ya jamaa kutoka pale, babu alinitia machungu.
Ndio. Ah.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Yaani ni kama ndo alinituma sasa.
Uende kama baba paroko.
Niende sasa.
Ukahakikishe kama ushuhuda ni wa kweli.
Nikahakikisha kwamba je, huyu jamaa huyu.
Ndio.
Huyu jamaa.
Huyo jamaa.
Je, kweli ni wake? Mimi nikapiga simu.
Ndio.
Kampigia simu pale.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Maria.
Mariamu.
Kamwambia si Mariamu.
Ah, Maria.
Maria. Kamwambia Maria.
Ndio.
Kamwambia Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amina. Aha.
Nikamuuliza uko wapi Mariamu? Akaniambia niko nyumbani, hata nimemaliza kazi nishapika. Ilikuwa saa 12:30 hivi.
Ndio.
Nikamwambia basi Mariamu, kumetokea ka emergency.
Ndio.
Hapa nyumbani.
Ndio.
Nataka ufike hapa unisaidie jambo fulani.
mara moja Jamani.
Mariamu na Esi anasikiza pasta wake.
Mashallah.
Father wake anamsikiliza. Mariamu basi akafika pale.
Mbio mbio.
Kwanza akifika pale babu, alikuja haraka sana, alikuwa amevalia leso.
Nilijua tu. Unajua zile pilka pilka za baba paroko, lazima akuje na leso.
Alikuwa amevalia leso.
Mtoto wa watu hana kitu, ni leso peke yake.
Niseme.